Nguvu ya kusoma, eh? Unaona giza, muulize jirani yako, unaona nini? Mwambie tena, muulize tena, unaona nini? Nataka nikwambie, yaani ukianza kuona kuwa dereva wa ndege pale, utafanya kitu kwa bidii. Ukianza kuona unakuja kuwa lecturer, mwalimu mkubwa kabisa pale, utasoma kwa bidii. Ukianza kuona unakuwa mfanyabiashara mkubwa sana duniani, utafanya kwa bidii. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho, jambo la kitu cha nne, nguvu ya nne, maono humpa nguvu mtu ya ujasiri wa kusimamia kile anachokiamini. Maono hukupa nguvu ya ujasiri, ujasiri wa kusimamia kile unacho. Unakumbuka ile nani, Samueli wa kwanza sura ya 17 nimekueleza habari ya Daudi. Daudi kila akienda mahali watu walikuwa wanamkatisha tamaa. Kaka zake wanamwambia, wewe bwana mdogo wewe hutafanya chochote, toka hapa rudi nyuma. Ameenda kwa Sauli, watu wanamkatisha tamaa. Lakini kwa sababu alikuwa na maono, maono hayakumkatisha tamaa. Haleluya, haleluya. Ukiwa na maono hakuna mtu kukuzuia. Ukiwa na maono hakuna mtu kurudisha nyuma. Ukiwa na maono hakuna mtu kukatisha tamaa. Unapata ujasiri. Hata kama watu wanakusema niacheni, mimi naendelea mbele, maana maono yanakupa ujasiri. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu hana msimamo, leo kesho anakwenda hivi, kesho anakuja hivi, ujue huyo mtu hana maono. Lakini aliyepata maono kweli kweli, hakuna kitu cha kurudisha nyuma. Utaendelea mbele, utaendelea mbele. Wakatisha tamaa watakuja kukatisha tamaa, hutarudi nyuma, utaendelea mbele. Haleluya, haleluya, utaendelea mbele. Amina. Twende tukaangalie kitu cha sita, jambo la sita, jinsi ya kuyalinda maono yako. Jinsi ya kuyalinda maono yako. Unalindaje maono yako? Kwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, kwa kuyajua maono yako. Unalinda maono yako kwa kuyajua maono yako. Huo ndio ulinzi namba moja. Ulinzi namba moja wa maono yako, jua maono yako. Watu wengi huwa hawafiki mbali kwa sababu hawajui maono yao. Kwa nimekuuliza mara kwa mara, unaona nini? Unataka ufike wapi? Sawa sawa, eh? Sasa jua maono yako. Jua maono yako. Ukijua maono yako, utasoma vitu kutokana na maono yako. Tuko sawa sawa? Kama maono yako wewe kuwa rubani wa ndege, hauwezi kusoma vitu vya uhasibu, si vya utasoma kitu kinachofuatana na urubani wa nini? Wa ndege. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo utasoma kitu kutokana na kitu. Kwa hiyo jua maono yako. Jambo la pili, ujue kwamba nguvu ya maono yako ipo ndani yako mwenyewe. Jambo la pili, ili ulinde maono yako, jua nguvu ya maono yako iko ndani yako wewe mwenyewe. Jambo la pili, jua kwamba nguvu ya maono yako iko ndani yako mwenyewe. Jambo la tatu, muombe Mungu akusaidie kuyafikia maono. Kwa tunalinda maono yetu kwa njia ya maombi. Amina wapendwa. Kama tulivyoangalia kwenye nguvu ya maono. Haleluya wapendwa. Kwamba Linda maono yako kwa njia ya maombi. Jambo la nne, unalinda maono yako kutokana na mwenendo wa maisha yako ulio sawa na maono yako. Unalinda maono yako kwa kuwa na mwenendo wa maisha yako ulio sawa na maono yako. Sawa sawa. Ina maana mwenendo wa maisha yako unaweza kuharibu maono yako. Sawa sawa. Jinsi unavyoenenda sawa sawa na maono yako ndivyo unavyoyalinda maono yako. Haleluya. Jambo la tano, unalinda maono yako kwa kutembea na kujifunza kwa watu wenye maono kama yako. Unalinda maono yako kwa kutembea na kujifunza kwa watu wenye maono kama yako. Hebu ngoja nifungue Mithali 13:20. Ngoja nifungue Mithali 13:20. 13:20.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Enenda pamoja na wenye kuwa na hekima.
Rudia tena.
Enenda pamoja na wenye hekima, nawe
Nawe utakuwa na nini? Hekima. Kwa maana yake ukienenda na watu wasiokuwa na maono unahatarisha maono yako. Mnanielewa? Wangapi wanaelewa ninachosema hapo? Okay, asante sana. Kwa hiyo hata pale shuleni, hebu angalia marafiki ambao uko nao. Marafiki waliokuzunguka ni marafiki wa namna gani? Yaani hao ndio watakao kuinfluence maisha yako wewe. Kwa hiyo maisha, marafiki wanaokuzunguka kama ni marafiki wenye maono, utalinda maono yako. Kama ni marafiki, wewe ni binti, una marafiki zako, kila mkikaa kujisomea wanaanza kuongelea habari ya wavulana, hufiki mbali, utaharibu maono yako. Jambo la ngapi? La ngapi? La sita, thamini sana muda wako. Yaani thamini, tumia vizuri muda wako. Thamini sana muda wako. Unajua wakati ni kitu ambacho kila mtu tumepewa, lakini kila mtu ana namna anavyotumia. Sasa thamini, tumia vizuri muda wako. Thamini muda wako, usiwe na muda wa kupoteza. Acha kupoteza wakati. Sawa sawa. Thamini sana muda wako. Jambo la ngapi? La saba. Tafuta maarifa ya jinsi ya kulinda na kufikia maono yako. Tafuta maarifa zaidi. Kama sasa unapojifunza somo hapo unapata maarifa. Ninachokufundisha hapa, kama ulikuwa na maono, yani haya ndio nakuongezea maarifa. Sasa usiishie hapa. Ukisikia tuna somo lingine la maono, utashangaa umejifunza tena. Sawa sawa? Unajifunza tena, unajifunza tena, unazidi kupata maarifa. Yale maarifa unapoendelea kupata kwa walimu mbalimbali, unazungushia ukingo maono yako. Sawa sawa? Unalinda maono